Mtazamaji, kufuatia tangazo la msamaha kwa vijana ambao waliojiunga na makundi ya kigaidi punde wanapojiondoa kwenye makundi hayo, familia kadhaa katika kaunti ya Garissa zimejitokeza na kutoa habari kwa serikali kuhusu kutoweka kwa vijana wao. Mwanahabari Hamza Yusuf aliweza kupata fursa na kuitembelea familia moja ambayo haijamuona mtoto wao tangu aondoke nyumbani mwaka jana.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 ndiye mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano. Babake anasema alikuwa mcheshi mwenye utani. Sahal Abdullahi ambaye hakuwahi kwenda shule alikuwa akilinda mali ya babake kwa kuchunga mifugo, lakini sasa mambo yamebadilika ghafla na Sahal hajaonekana kwa muda.
Mtoto yangu saa 1:30 unaenda mpaka saa hii unakataa, sijui mimi naenda wapi.
Wazazi wake wamekuwa wakimtafuta tangu kutoweka na sasa wanaielekeza lawama kwa mjomba wa Sahal aliyempigia simu siku moja kabla ya kutoweka na kilichofuatia.
Alafu unasema bana, uliza mtoto yangu, kama unauliza unakupigia unajinja.
Vitisho wanavyodai kuzidisha hofu na hata uchungu. Kwa Bishoi, mamaye mwenye matumaini kwa mwanawe, anahofia Sahal kujiunga na makundi ya kigaidi na kuwa hatari kwa usalama.
Bigibiigi ikeen, bigibiigi aan ugeyn rabaa.
Walienda na pikipiki na hajakuwa na marafiki toka zamani, ndio nashindwa, labda ni wale wahalifu wanapotosha, kwa sababu hali ya Garissa si nzuri.
Wiilkayga Idris qaada.
Rekodi za wazazi wanaoripoti visa vya watoto wao kupotea hapa Garissa zimeanza kupanda. Kamishna wa kaunti ya Garissa Njenga Miiri anasema ushirikiano wao na wenyeji wa Garissa umeanza kuzaa matunda.
Tumeanza kupata majina, tumeona sasa wazazi wakijitokeza, wanakuja wanatupatia taarifa. Tumeona hata vijana wengine wakijitokeza na kusema yale ambao wanajua.
Serikali imelaumiwa mara nyingi kwa kutochukulia ripoti kama hizo kwa umakini.
Nataka serikali anikusaidia mtoto yangu.
Kulingana na uchunguzi wetu, tarafa Bulaifti na Bulasagari ndizo zimeathiriwa na visa hivi. Ingawa mara nyingi wazazi huripoti visa kama hivi kwa maafisa wa usalama, wanadai kwamba wanavunjika morali jinsi serikali inavyowapa ahadi bandia kuliko vitendo. Hamza Yusuf, KTN Leo, Bulaiftin, Garissa.